Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa pia tuweze kuangazia. Kuna watu ambao wana hii tabia. Uko mbele ya watoto, uko mbele ya watu wazima ndio, lakini kuna watoto pia pale. Miongoni mwenu katika mkutano wenu kuna watoto pale. Lakini hawa ni watu ambao hawazingatii ama hawatilii maanani kwamba kuna underage miongoni mwao. Wanaongea tu maneno ya watu wazima, hawataki kujua parental guidance is advised. Wanaongea tu, wanaropokwa tu, kuongea tu, yani mpaka unashindwa. Mambo kuhusiana na relationship, mambo kuhusiana na matusi, lugha mbaya na kadhalika. Anaongea tu na hataki kujua. Mambo kuhusiana na yeye na mke wake ama yeye na mume wake, hataki kujua watoto wako pale. Please mind about these children. Wanasikia. Unaweza dhani kwamba hawana masikio bana, wana masikio, wanasikia. Kwa hivyo please usije ukaongea tu na kuropokwa kila kitu mbele ya watoto, hapana. Je, unawafunza nini unapoongea yale ambayo unaongea? Je, wakiongea yale ambayo unaongea mbele ya watu wengine ukiwa, je, utafurahia? Will you be at peace? Ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, hiyo si tabia njema. Kama unayo, komesha, ziba mdomo, itakuwa vema zaidi. Tabia chwara zaidi. Bila shaka ni kwenye Vijimambo, make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema, au sio? Subscribe, subscribe, hata ambia rafiki na rafiki pia. Amen.